Hello, ndugu mtazamaji, ya tukiwa hapa Dodoma kabisa. Kwa kweli nashuhudia kitu cha ajabu kabisa, ni maajabu ya Mungu. Watu wanasema Mungu hayupo. Nataka nikwambie Mungu yupo na ajabu zake ndio hizi Mungu anazozitenda. Wakati wote unapoona haya ni maajabu ya Mungu, ya uumbaji wake Mungu. Hapa mahali palikuwa kabisa pakavu, hapana chochote. Lakini siku ya leo natazama kabisa toka mwaka 2015 palitokea mafuriko haya na nyumba nzuri kama hizi zilikuwa zimejengwa. Kama unavyoziona nyumba hizi mbele yetu, nyumba kubwa za kuvutia kabisa, sasa hivi ziko ndani ya maji toka 2015. Ni eneo kabisa la Dodoma, tena lilio karibu na mji mkubwa kabisa, nyumba za kisasa. Watu wengi wanasema inawezekana Mungu hayupo. Angalia paa hilo, nyumba imeshuka kwenye maji muda mrefu na imedidimia chini. Hii ni sehemu ya Dodoma kabisa, hapa Dodoma, na hii ilileta mshangao mkubwa kwa watu wengi, maana zamani palikuwa hapana maji, lakini leo imekuwepo ni bwawa na watu wanavua samaki na nyumba hizi zimekwisha zama kwenye maji kabisa. Unavyoziona nyumba hizi zimezama kwenye maji, eneo kubwa kabisa. Tunapozungumza habari za Mungu na uumbaji wake, kwamba Mungu ni Mungu wa maajabu na Mungu yupo anaotenda ishara na maajabu yake, ni Mungu ambaye yupo mwenye nguvu. Natazama kabisa bwawa hili limekuja kuumbika hapa. Nyumba kama hii ya thamani ya gharama kabisa, ni nyumba nzuri itengenezwa kwa bati la nzuri kabisa la kunakshi, bati jekundu, iko kwenye maji sasa hivi ni bwawa. Tazama misingi yote imezama kwenye maji. Tazama maji haya, ndugu mtazamaji unayefuatilia channel ya PASTOR MALITI USHUHUDA. Hii ni maajabu ya uumbaji wa Mungu. Haya maji yakutarajiwa kuwepo mahali hapa. Nashangaa kabisa kuna nyumba zimezama kama unavyoziona upande huu. Nyumba hizi zimezama kabisa, ziko kwenye maji. Unaona hili ni paa kabisa pale, ni nyumba iliyotitia chini kabisa ikatitia, na kule kuna wavuvi wanavua na wanakokota kabisa samaki zao. Aise, ni hali hatari kabisa ambayo imetokea toka mwaka 2015, na haya mafuriko yameendelea kabisa kuonekana mahali hapa, yakiendelea kuzagaa na kuleta shida kabisa. Yameendelea kukaa, watu wameziacha nyumba zao muda mrefu, kama unavyoziona nyumba nzuri zimekuwa mahali hapa, nyumba nzuri kabisa za muda mrefu kabisa zilijengwa toka mwaka 2015, na mafuriko haya kwa kweli sio ya kawaida kabisa. Tunapozungumzia habari za Mungu, Mungu ni yupo, Mungu muumbaji mwenye uweza na mamlaka yote ipo mikononi mwake. Kubadilisha mazingira ni kitu kidogo sana. Hivyo ndivyo tunavyosema. Angalia ng'ambo kabisa kule kuna maji mengi, na hata zile nyumba pia bado ziko kwenye hali mbaya ya maji kama unavyoona. Hapa ni Dodoma. Kama ulisikia kisa hiki cha maji mafuriko yaliyotokea kabisa, hapa ni Dodoma, na hali ya hewa sio nzuri kabisa, maji yamekwisha kuwa ni mengi, nyumba watu waliziacha na wengine walijaribu kurudi kwenye makazi yao baada ya maji kupungua, lakini haya yaonekana kabisa hayahami wala yataisha kabisa. Watu wameziacha nyumba zao nzuri. Hakika huu ni utalii pia, lakini ni mojawapo ya kujifunza kuhusu Mungu. Tunapojifunza kuhusu Mungu muumbaji mwenye uweza na mamlaka yote, hapa pia tunajifunza kuhusu Mungu. Maana hakuna mtu alitarajia kama maji haya yangekaa hapa muda mrefu. Maana mkono huu unavyoona na picha yetu inaonyesha kabisa kuna paa, nyumba imezama, imetitia kabisa, na nyumba hizi ziko huku, imebaki hali mbaya kabisa ya mafuriko. Kwa kweli tujitahidi sana kumtafuta Mungu na kumjua Mungu kwamba hakika Mungu yupo. Hapa watu hawakuwahi kuzania kama kutatokea kitu cha namna hii. Jumba za gharama, majumba mamilioni ya pesa yaliyoko hapa ni kwamba sasa hivi yako kwenye maji. Pametokea ghafla bwawa kubwa la maji linaloendelea linakaribia ya kilomita karibia 20 upana kwenda kule na hata 100 karibia kwenda tena huko mashariki na magharibi. Tunaona kabisa ni kitu cha ajabu kabisa, na huu ndio uumbaji wa Mungu. Mungu anaamua mambo yake kuyafanya na hakuna mtu anaweza kuyaingilia. Hivyo hakika tuamini Mungu yupo na Mungu mwenye uweza. Haya maji yangeweza kukauka, lakini yamekwisha tuama hapa, yamekuwa ya milele tayari hakika, na nyumba zimekwisha futika hapa hakika, hakika kabisa. Ya wako naye kuletea kuangalia hata ushuhuda huu wa sehemu hii ni PASTOR MALITI USHUHUDA kabisa. Nimeona nifike mahali hapa katika utalii nikatalii na hapa napo, baada ya kuambia kuna mahali ambapo nyumba zilikuwa na maji na zilikumbwa na maji mafuriko ya muda mrefu, na hakika nimeshuhudia kwa macho yangu, nami nikapenda nichukue picha hii nikuonyeshe hata kidogo. Karibu endelee kuangalia picha hii uone uumbaji wa Mungu ulivyo. Usipande kushangaa shangaa, tafuta Mungu kabisa, yupo Mungu na nguvu zake zote. Amen, amen. Barikiwa sana.